Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION. Hivi unajua sababu ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli kuwavisha Diamond_Platnumz, then akaja Konde Boy, then akaja pia ALIKIBA kuwavisha zile kofia? Bwana, mtandaoni mambo yamekuwa ni mengi sana. Kuna baadhi ya watu ambao wamevishwa kofia akaweka kwenye kabati. Wow. Moja, big history, the history was done. Lakini pia kuna ambao wamevishwa kofia wakanajiuliza, da, nitaiweka wapi mimi hii kofia? Kofia nitaipeleka wapi mimi hii kofia? Harmonize mzee wa mbwembwe limekuwa moja kati ya watu ambao wamenifurahisha sana. Konde Boy ametumia akaunti yake ya Instagram kuweza kujiuliza, nitaweka wapi mimi hii kofia jamani, eh? Nimeganda tu hapa, mimi nitaiweka wapi hii kofia? Yamekuwa ni mambo ambayo yamefanya nicheke sana mara baada ya kuweza kukutana nayo. Lakini na uhakika pia na Mwana HAS_BILLION, huenda ulipata nafasi ya kuweza kukutana na kile kitu ukawa unajiuliza inakuwa kwa vipi sasa, eh? Inakuwa kwa vipi Konde Boy amevishwa na hiyo kofia? Harmonize aliandika hivi kwenye akaunti yake ya Instagram, akasema, thanks a lot my president Dr. John Pombe Magufuli. Yaani asante sana Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli. Akasema nimekaa hapa ninawaza tu nifanyeje hii? Yaani hii ni hazina kubwa ya taifa niliyopatiwa, sijapata jibu. Hebu ndugu zangu nishaurini nianzie wapi? Akaweka na emoji nyingi sana za kuchekacheka, nyingi nyingi mno. Tena akasema maana hapa nipo nazungumza nimeganda, nazungumza nimeganda tu uwanjani na mabouncer, hata kwenda nayo hotelini ninaogopa. Umeona watu ambavyo walikuwa wanapata shida sana kuhusiana na kitu ambacho kilikuwa kinaendelea. Story moja kati ya story ambayo ilianza kwa upande wa Harmonize. Sasa kwa upande wa Chibu ilikuwa ni kufuru, ilikuwa ni noma zaidi ya noma. Chibu Dangote bwana alipoipata hii, cha kwanza kabisa aliganda, halafu pili akakimbia moja kwa moja kwenye kabati, halafu tatu akaipachika pale na akawa anamalizia na caption nyingi kuhusiana na namna ambavyo aliweza kufurahishwa na kile ambacho kimejitokeza, lakini pia na namna ambavyo aliweza kuenjoy kile ambacho kilikuwa kimefanyika. Kwa upande wa Diamond_Platnumz, yeye alisema thank you so much Mr. President Dr. John Pombe Magufuli. This hat means a lot to me and all the youth who have different dreams in life. Thank you for your patriotic leadership that helps us achieving our dreams or achieve our dreams. Ilikuwa ni kizungu, lakini huwa napenda kitu kimoja kwa Simba, huwa akiongea kizungu anatuletea pia kwa Kiswanglish. Yaani kinaweza kisiwe Kiswahili ambacho kimetafasiri direct 100% kile ambacho inakuwa kimezungumzwa kwenye lugha ya Kiingereza, lakini at least basi anatusogezea na sisi ambao Kiingereza kinakuwa kinatuzingua kidogo. Yaani anatuletea kwenye lugha ambayo tuna uwezo wa kuelewana na tukaelewa vizuri tu kile ambacho anakuwa yeye amekimaanisha. Sasa mara baada ya hii post kuweza kujitokeza vile, alikuja pia akatuandikia kwa lugha ya Kiswahili. Na alichokiandika aliandika hivi: Shukrani sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Kofia hii ina maana kubwa sana kwangu, lakini pia kwa vijana wengi wenye ndoto mbalimbali za mafanikio. Asante kwa kuendelea kutujenga na miundombinu rafiki inayotuwezesha vijana kutimiza ndoto zetu mbalimbali. Hiyo ilikuwa ni posti ambayo Diamond_Platnumz aliweza kuweka kwenye akaunti yake ya Instagram mara baada ya kuweza kuvishwa pia kofia na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa awamu ya 5. Lakini bwana, jana mambo yamekuwa ni hatari. Jana mambo yaligeuka. Yaani baadhi ya watu ambao walihisi labda Diamond alikuwa ni special peke yake kuweza kuvishwa na kukuwa na mtu mwingine ambaye ana uwezo wa kuvishwa, basi kwa upande pia wa ALIKIBA naye aliweza kuvishwa. Lakini kilichojitokeza, ALIKIBA naye sijui sometimes anakwama wapi jamaa, anachelewaga sana kuposti vitu. Nimeenda kwenye akaunti yake ya Instagram ili nikusogezee. Hey, posti yake ninayoisoma hapa kuhusiana na yeye kuvishwa kofia haipo. Lakini ambacho nimekuwekea hapa ni kwamba ALIKIBA aliweza kuposti Safari yake ya kwenda kule Bukoba kwa ajili ya kushiriki kwenye kile ambacho kilikuwa kinajitokeza kule. Akasema kwa upande wake ALIKIBA atakuwa live, ALIKIBA live in Bukoba, na akaweka pia chini nitakuwepo, na katagi itakuwa ni Septemba 16, 2020. Magufuli ushindi itakuwa ni 100%. Hivyo ndivyo ambavyo aliweka picha ambayo aliweka kwenye akaunti yake ya Instagram. Najua hamuioni, lakini mnaisikiliza pia fresh kabisa, ni bila matatizo. Na akawa amesema hivi: Bukoba, I'm in town. Nitakuwepo kwenye mkutano wa kampeni za uraisi za Rais Dr. John Pombe Magufuli siku ya Jumatano katika viwanja vya Gymkhana. Akatagi Ikulu Mawasiliano, akatagi Gerson Msigwa, akatagi H Polepole, akatagi pia CCM Tanzania, na akasema hashtag Magufuli 5 tena, hashtag supported by Kiba, hashtag King Kiba. Wewe akawa amemaliza hivyo, lakini kwa bahati mbaya, kwa sababu sijaona kile ambacho amekiweka ambacho kinamuonesha akiwa anavishwa ile kofia, mimi nikaona sio mbaya, hebu nikapeleleze kidogo, vipi Kings Music nao wameposti ama hawajaposti? Lakini kwa bahati mbaya nikawa nimekurupuka ile ghafla, nikawa sijaiona. Nilipoangalia kwa chini kakuta oho, kumbe bwana waliweza kuposti, na walichokiposti kwa upande wao walisema hivi: mfalme akimchezesha hashtag kadogo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, na akaonesha video ambayo ilikuwa inamuonesha ALIKIBA akiwa anamchezesha Mheshimiwa Rais. Lakini pia wakasema kwamba ripoti zinasema kuwa hakuna ambaye amependeza na kofia ya rais kama King Kiba. Bwana Kings Music mnaanza bifu nyie. Na akasema kwamba kofia imefika mahala pake, yani kofia ndo imefika mahala pake. Sasa sijajua mnamaanisha nini hapa, kofia imefika mahala pake? Vipi kwa HARMONIZE, vipi kwa ALIKIBA? Ilikuwa haijafika mahala pake. Wananzengo wana HAS_BILLION wataniambia, of course najua wana HAS_BILLION huwaga wana uwezo wa kudadavua vitu kwa undani zaidi. Mtaniambia pia wana HAS_BILLION, eti kofia ilipofika kwa ALIKIBA ndo ilikuwa imefika mahali pake peke yake? Hebu niambieni kwa njia ya comment, nami nitahakikisha pia hakuna story ambayo itakupita. Lakini kitendo cha rais kuwavisha hawa watu ni kitendo kizuri sana, kimeweza kuwaonesha ni kwa namna gani ambavyo wao kwa namna moja ama nyingine pia ni vioo vya jamii Tanzania. Lakini pia kimetuwezesha kuweza kutambua kwamba ALIKIBA, DIAMOND_PLATNUMZ, lakini HARMONIZE pia ni watu ambao pia wanastahili pia kupendwa kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo sababu ya msingi ambayo yeye amekuwa akiiona ni kuhakikisha kwamba anasupport vijana, yani kuhakikisha kwamba anaonesha kwamba anawapenda sana, kuhakikisha kwamba pia mziki unaenda mbali zaidi, na imekuwa ni moja kati ya vitu vya msingi sana. Na of course imekuwa ni kama sehemu ya kuonesha kwamba anaheshimu sana mchango wao, anaheshimu sana support yao, anaheshimu sana kujitoa kwao, anathamini burudani na mziki wa Kitanzania kwa namna moja ama nyingine. Mwana HAS_BILLION, hebu niambie na wewe pia unalichukulia vipi? Ipo nahisi ni sababu kubwa zaidi ya msingi ambayo imemfanya rais kuweza kuwavisha kofia. Mimi of course nimependezwa na kile ambacho amekifanya kwa namna moja ama nyingine. Nimependa kwanza, unajua bwana, kumvisha ALIKIBA, Diamond na HARMONIZE ni kama vile ameondoa kale kabifu ya kwamba yeye hana timu. Yaani yeye sio timu Kiba, sio timu Konde, sio timu Wasafi. Yaani yeye pote yupo pote. Hajali watu wanasema vipi, yeye anasapoti wote, ni watoto wake. Na hiyo imekuwa ni moja kati ya good time ambayo imejitokeza zaidi kwa social media platform. Mimi nimependa. Sijajua kwa upande wako mwana HAS_BILLION, unaweza kuniambia pia kwa njia ya comment wewe umelichukulia vipi?
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,